Nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana.
Yes.
We started very well, and now we actually have earned the first group. We started by, of course, bringing everyone inside, reading to them the regulations, reminding them of the advertisement that was actually released on the print and electronic media. And then afterwards, we went to the categories, what we wanted to pick, and the requirements, because of course, everybody has come to try their luck. Those who have not maybe qualified in the various categories, so that you can be able to recruit all, scrutinize those who have met the various categories that we had advertised for. For those who may not be able to have that chance of being selected, there is always another time. They can try, maybe, because we will always be recruiting, because of, there is also attrition from time to time. There are those who may leave because of various reasons. And of course, there is that you have always some, from time to time, those who are also retiring. So they should not give up, because it's not the end. Wale ambao unaona wametolewa, unajua kuna hiyo eligibility, hilo nimesema, whereby of course kuna hiyo makaratasi ambayo unapekua pekua, unaweza pata kuna mtu ambaye amekuja lakini ile grade nilisema ni ya D, which is the minimum. Unapata kuna wale wamepata below that pia, alafu unapata pia kuna wengine ambao makaratasi inaweza kuwa iko na makosa hapa na pale. The message is that actually you've seen that hata hapo nyuma kulikuwa na various messages ambazo zilikuwa zinaingia kwa simu za watu that kuna watu ambao ni fraudsters wako huko nje na walikuwa na wameanza pia hata kuandaa watu na pia watataka sana because you know they are conmen. Na ningependa kuwaelezea kwamba recruitment hakuna yenye inafanyika mahali pengine huko nje, ni hapa ndani na ni free, hakuna mtu analipishwa anything, ni free and we expect it to be free. As I said, it's voluntary and it's for all Kenyans who meet the qualifications.